Hili swala la tunaloongelea hapa ni kitu ambacho kimenigusa hata mimi na watu wote wanaotumia barabara au magari, ambao wanasema uchukuaji wa magari yaliyopaki vibaya. Kwa hiyo tunaona mtu kipaki gari sasa hivi maile matingatinga wanaita nini?
Breakdown.
Ma breakdown yanaitwaje? Ni sita yale. Yale magari yanakuja kubeba gari lako yale.
Ya sita. Breakdown ya
Breakdown bwana zile. Ndio majiji sijui sita. Wakati mwingine hawasubiri, wanachukua gari na inabidi ufuate kituoni. Sasa ma breakdown yako mengi, wanaenda traffic, wanaenda kituoni kwao, wanaenda kwenye yadi yao, utajua hapa je ni makundi kama majembe, parking zikoje mpaka watu wakamatwe, tuongee na Watanzania.
Kwa sehemu fulani mpaka dakika hii hawa jamaa bado sijawapata vizuri, lakini breakdown jinsi walivyo, mimi nilijua kwamba kazi yao kubwa ni kuchukua zile gari ambazo zimefanyaje, maybe labda kama kumetokea accident, basi wenyewe wataitwa kuja kuondoa ile gari na kuipeleka sehemu husika, alafu utaratibu mwingine ufanyeje, ufuatwe. Lakini cha ajabu, pale Mwenge pale nimeshuhudia haya mambo yapo sana, hii barabara kuelekea Afrika sana.
Kwa sasa ni magari yameharibika mabovu au ni gari umepaki pembeni?
No, yale pale ambayo sasa naongea mara pili sasa hivi ni gari nzima.
Ila sasa wanafanya makosa kuja kuvuta gari bila idhini ya mwenye gari. Wanaenda kule wanavuta, wanapeleka kwenye yadi yao kama Majembe Auction Mart. Kufika kule wanakupiga faini yani hela nyingi ambazo hazieleweki zinakokwenda.
Watu wameshuka na mada inaendelea.
Siku kama zimepita chache, wiki kadhaa nyuma, pale Mwenge barabara kuelekea Afrika sana, mtu anaweza akawa amepaki gari pembeni, si kwamba labda imekaa pale kuanzia maybe labda asubuhi mpaka jioni. Mtu amepaki gari yake mara moja, anaingia dukani achukue mahitaji yake aondoke. Lakini sasa wale watu wale walimwagika pale gari karibia 5 6, yaani wanapita ile barabara ile, wakikuta gari imekaa vibaya, wanaipiga cheni, wanaondoka nayo. Sasa mimi nikauliza hivi,
Na wanaondoka na wewe, wanaondoka ukiwa haupo.
kwa sababu gari tumeipaki pale, alafu wewe umeingia dukani, kwa hiyo mtu ukitoka nje gari yako haipo. Sasa watazamaji au washuhudiaji kwa bana gari yako imechukua nini na breakdown. Sasa ndio itabidi kufanya mchakato kuifuatilia iko maeneo gani.
Uhakika amepewa leseni ya aina gani au nguvu gani kuchukua gari yangu ya milioni 10 ya jasho, nimehangaika, mtu kuja tu kuifunga na kuondoka. Wapi imetangazwa au hiyo notice imetoka wapi?
Ndio hapo ukienda mbele ukirudi nyuma, kutokana yaani unajua bana, ukikaa na watu ukutana na changamoto nyingi. Mtu anakwambia hivi, labda inawezekana hii ukawa labda ni mradi wa mtu, maybe labda askari wanafanya mchezo na nani na breakdown, wachukue ile gari, maana kila kituoni pesa ambayo unatoa kule sio chini ya 200,000. Unaona, sio chini ya 200,000. Hiyo hapo unalipa kwa ajili ya breakdown. Sasa masuala mengine afanyeje, yafuate.
Ni 190,000.
Sasa hapo ni 190,000, eh? Ya hasa 190,000 sina kwenye 200,000 hiyo hiyo. Sasa 190,000 mtu unaitoa tu mara moja. Kosa lenyewe si kosa. Kwa sababu gani? Wewe umepaki unaingia dukani kuchukua bidhaa. Sasa mimi nikasema hivi, kama ikiwa hivyo ni bora kitu kama hicho kingefanywa maeneo ambayo yani kuna vibao kabisa kwamba hapa hairuhusiwi kupaki gari. Kwamba ukikutwa, yes.
Brother, very good, very good. Brother, yao maeneo ni aina gani? Wewe niambie, nitajie sehemu 5 sasa hivi zenye parking unazojua wewe. Sasa mimi mara chache sana naona no parking zipo, lakini kwenye benki, karibu na Ikulu na wizara.
Yeah.
Sasa niambie wewe Sinza umeona wapi sehemu ya no parking?
Mimi nadhani tatizo linafahamika na hili tatizo liko kisheria. Mfano hawa breakdown ni watu ambao wamewekwa kisheria na serikali kwa ajili ya kufuatilia labda magari ambayo yamepaki sehemu ambayo sio rasmi.
Sawa.
Lakini pamoja na hayo yote wanaweka huo utaratibu ila hali wakijua kwamba serikali kama serikali miundombinu yake ni mibovu. Mfano mimi nimefanikiwa kufika mji wa Dubai, mimi ni mfanyabiashara. Dubai wale wana sheria kali sana, kiasi kwamba zile sheria zikija hapa tutafungwa watu wengi mno. Wale bwana, breakdown ipo, lakini inafanya kazi kwa kila mtu na majukumu yake. Kuna watu wanaondoa yale magari ambayo yamepaki somewhere labda ambapo si rasmi, na kuna wale wanaoondoa labda gari ambayo imepata accident labda barabarani ili kuweza kuondoa ile foleni isiendelee kuna kujamu. Lakini huwezi kukuta mtu from nowhere amekuta umepaki gari sehemu ambayo si rasmi kwamba nafika naifunga.
bila wewe idhini ya mwenye gari.
Sehemu nataka kuelewa sehemu ambayo si rasmi ni ipi? Je, kwa sababu mimi ninavyojua kwa miaka yangu sijaona sehemu ambayo ni yard ya parking imeandikwa parking space sehemu kwenye mitaa yetu sijaona.
Ndio maana nimesema tatizo liko kwenye serikali, kwa sababu majengo mengi yanayojengwa hapa mjini hayana parking.
Kwa mfano hii barabara yetu tunapita, utapaki wapi?
Mfano kama hapa hamna sehemu yote ya kupaki. Sasa kinachotakiwa kuzingatiwa ni kwamba serikali kama serikali au wananchi tu kwa ujumla, kwanza watambue haki zao za kisheria, kwamba hawa breakdown jinsi wanavyonifanyia ni sahihi au nanyanyaswa. Lakini kwa sababu Watanzania wengi hatujui sheria na haki zetu, ndio maana hivi vitu vinatukuta.
Halafu watu wanapopaki pembeni, kwamba mtu anapaki pembeni anajua hakuna yadi ya kupaki gari, yaani sehemu muhimu ya gari kwamba inatakiwa ziwe hapa, hiyo sehemu haipo. Kwa hiyo kila mtu anafanya anavyotaka kwa sababu ya kile kitu kwamba kitu muhimu wa kitu fulani hakipo.
Tushushe watu alafu mada endelea. Tumerudi kipindi Daladala Tanzania, endelea kuongea, tunajaribu kuangalia hizi breakdowns tunaokamata magari kwa wrong parking na kuharibika, tujue vipi uendeshaji wa huduma zao, ili na pia tutambue hizi sehemu za parking ili Watanzania tusichukulie magari yetu na kwenda kulipa fine kubwa ambayo hatuna. Madereva maskini sisi wa Kitanzania.
Parking halali, mfano kama ule mji wa Dubai, ni sehemu ambayo imetengwa rasmi na serikali au na jiji lenyewe husika kwamba hapa ni sehemu ya kushushia abiria. Kwa hiyo unakuta wamejenga nani kubwa sana ambayo unaweza ukapaki hata gari 20.
Ingia.
Na pale wamefunga AC kwenye mfano kama hapa bondeni hapa. Sema ambapo wamesubiria abiria imefungwa AC kabisa. Sasa ule mji una joto sana. Sasa unakuta wamejenga eneo kubwa kiasi kwamba unaweza ukapaki hata gari zaidi ya 10.
Kwa unashuka sasa ndio unaenda kule.
Ndio unaenda kupaki gari yako, unaenda kufanya mambo yako. Lakini huwezi ukaenda kupaki kama mbele pale kwamba ni service road kwa mshoto kwako kwamba kuna nafasi wameiacha, hapana.
Upaki gari yako dakika 5, alafu unakuja kukuta hiyo sijui ndio nini mliosema imechukua gari.
Breaking point, breakdown. So
Kwa kweli ni swala kama la unyanyasaji, kwa sababu kama huyu baba alivyokuwa anasema hapa Tanzania hamna sehemu ya parking maalum. Mtu unapokuwa una safari yako unashuka dakika 5, unaacha gari yako, unaingia dukani, unakuja unachukua gari yako unaondoka. Kwa hiyo labda wangejaribu kujitahidi nao Tanzania ikawa kama huko huyu kaka anakosema, waweke sehemu maalum ya kupaki gari.
Serikali yetu inaongoza watu wake kwa kanuni, sio kwa sheria. Na hiki kitu nadhani kila Mtanzania anakifahamu. Tumeona mambo mbalimbali yakitokea ndani ya bunge letu la Jamhuri.
kuhusu hii mada
Mtu anajaribu kuelezea ule ukweli wa mambo jinsi inavyotakiwa kufanywa, lakini spika wa bunge anasema kanuni haisemi hivyo. Kwa hiyo tukirudi kwenye upande wa sheria, hawa watu wa breakdown 190,000 haifai kabisa, ni unyanyasaji.
na parking,
Na ni unyanyasaji kwa sababu breakdown hii pengine labda imeletwa kwa kanuni, sio kwa sheria. Kwa sababu huwezi ukapromote hiki kitu kifanye kazi kwa jamii wakati serikali kama serikali hujajenga parking. Ina maana unakuja kuwadhulumu watu na kuwaibia watu.
Na bwana mmoja jamaa yangu alikuwa ameenda Canada, anasema kwamba ni kule kunakuwa na sehemu maalum zimewekwa kwamba parking ziko hapa.
parking zones
Unaona parking zone. Kwamba kuna zile ambazo unaweza ukafanya payment kwamba ukate gari yako ukalipa masaa fulani.
masaa fulani.
Na pale kuna kuwa na watu special kwa ajili ya nini? Kuangalia usalama. Nakwambia unaweza ukapaki gari yako pale ukasafiri ukaenda umbali hata Morogoro, ukarudi pale gari yako iko salama, unachukua unaondoka zako bila shida. Sasa wale wameweka system kama ile, hata kama sheria ikifuatwa, ukikutwa wewe umeenda nje ya lazima pale ukichukuliwa hatua, basi huwezi kumlaumu mtu. Sasa sisi hapa tumeweka hizo kanuni zetu, sio sheria, ni kanuni. Naunga mkono hili swala, ni kanuni zimewekwa, lakini bado hatujaandaa mazingira rasmi.
Na je, wale watu wanavyochukua gari lako wanakuwa ni watu wakarimu, wanakuelimisha brother gari, au ni, na hiyo style ya unatoka nje ukute gari inafedhehesha Tanzania au ndio style ya kudiscipline watu?
Naomba niongeze hapo. Wale watu wale hawana polite language. Kwa nini nasema hivyo? Hapo Mwenge kulizuka mtiti juzi. Mama mmoja amepaki gari yake, ameingia duka la nguo. Anachukua, no, ilikuwa ni stationery. Ameingia kuchukua vile vifaa vya stationery, anatoka. Tena yani watu walimwambia mama, gari yako inafanyaje? Inapigwa cheni nje. Palikuwa patoshi pale nje pale.
Ule ni wizi, kwa sababu ingekuwa sio wizi wangekuwa wanatumia mfumo mzuri wa kuweza kumwambia mtu na kumwelewesha mtu kiofisi, ofisi kama ofisi. Sasa wanavyokuja pale wanakuja kwa mfumo wa kijambazi, kwa sababu hawaji katika mfumo mzuri ambao unaeleweka kwamba huu ni mfumo wa kumwelewesha mtu, sisi ni kitengo fulani, tunafanya kitu fulani na kitu fulani. Hawafanyi kitu kama hicho, ila wanapokuja pale wanakuja kimabavu, kiubabe. Kwa hiyo wanakuja katika staili ya kijambazi, yani staili ya kiwizi.
Wakati wa kuona katuni za Bwana James Gayo umefika. Kuna nini leo kwenye katuni?
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Katuni tumeziona, sasa mada inaendelea.
Hebu tujaribu kwa waweke sare kabisa, siwepo sare kama polisi, wajulikane kabisa hawa ni wafanyakazi na vitambulisho wawe navyo.
Sasa ukisema kwamba tuandae sare, lakini bado narudi upande wa pili wa shilingi. Je, hawa watu wanafanya hiyo kazi, hiyo elimu wamesomea wapi? Je, wanaokotwa tu kwa sababu yani mtu ana mabavu afanye ile kazi, au kuna chuo maalum ambacho mtu anaenda kufanyaje kusoma? Kwanza lazima serikali kama itakuwa imeamua kwamba breakdowns wawepo, si ndio? Basi pia wapewe mafunzo maalum kama jinsi ambavyo wanapewa askari na watu wengine, mafunzo maalum jinsi ya kuongea na jamii. Maana unajua ukiwa unafanya kazi na jamii, ukiwa conductor, ukiwa daktari, ukiwa uko dukani, sehemu yote ambayo ni jamii una interact nayo, lazima uwe na lugha ambayo ina yani lugha ya kuelewesha. Kama askari atakusimamisha, atakwambia 1 2 3 4 5.
Atakusalimia kwanza.
Kwanza salamu. Kisha atakupa kwamba jinsi hali ilivyo. Bwana wewe kosa lako liko hapa, liko hapa, liko hapa. Je, vipi? Ni kweli bwana samani au vipi? Au bwana kalipe fine sehemu fulani.
Safi.
Lugha. Sasa hawa jamaa kwanza, mbali na sare, kwanza elimu.
Customer care wajifunze.
Kwa cha msingi wa Tanzania tuungane, tuwe kitu kimoja. Pale sheria inapotaka kuwekwa kwa ajili ya kutubana sisi, tuwe wakali na kukemea jambo hili, kwa sababu tutakapoliruhusu ndo kama haya yanayojitokeza. Mtu atafika tu anafunga gari yako ajue umeinua katika mazingira gani, pengine umegonga mawe sana, yani inauma sana. Unaweza umechukua action ambayo pengine unaweza kuweka katika mazingira ambayo ni tete.
Safi. Safi. Watanzania wameongea, tumefikia mwisho wa kipindi cha Daladala na mwisho wa mada ya pili. Wengi wamesema hii ni sheria labda ina dhumuni nzuri ya kunyoosha taratibu za kutumia barabara, lakini kabla ya kukaza sheria na kuwalipisha watu hela kubwa kwa Watanzania wa kawaida, jitahidi miundombinu ya kuhakikisha kwamba kweli hizo parking zipo, kwa sababu unakamata tunaambia no parking, lakini hamna sehemu ya parking, na tunaishi kwenye jamii ambayo tunahitaji huduma, kwenda kwenye maduka na kwenda pembeni ya barabara. Na pia wamesema hata hawa watu wafundishwe na waonekane kama professionals wa kuweza kukamata wa barabarani kama traffic alivyokuwa, waweze kuwa wastaarabu. Maana kuna wakati mwingine najua serikali ina nia njema, lakini watu hutumia nafasi hii kuiba magari, kuonea wananchi na kuwanyanyasa na kuchukua kipato chetu ambacho tunakitafuta kwa jasho. Kipindi Daladala. Sasa usikose kuangalia kipindi cha kesho ambacho tunaongelea masuala ya wanaume. Kwa nini wanaume wengi siku hizi hawapendi kuvaa pete zao za ndoa? Tutaona hapa kidogo kwa ufupi jinsi Watanzania walivyogusia hii mada, alafu usikose kipindi hichi kesho.
Dala dala nana mokaise.
Pete ni kama simbo kwamba wewe upo tayari, mtu umeshaoa na una mke wako.
Kama umeoa, kwa nini usivae pete yako?
Hata ukiangalia mafataki wengi unakuta hawavai zile nani pete za ndoa.
Kwa sababu anapenda kuwa na wanawake wengi wengi, ndio maana anahisi akivaa pete ya ndoa atakosa mwanamke mwingine huku nje, ndio maana hawavai pete ya ndoa.
Kwa hiyo unapokuwa hujaivaa, it means kwamba unaweza hata kumpa chance ya mtu mwingine kwa nini? Kwa kuwa na wewe.
Unavua pete ili iweje? Unataka mtu mwingine aje kukuumu approach au inakuwaje?
Ili kulinda heshima ya kuonekana kwamba mtu ameoa, inampasa yeye kuvaa ile pete kwa sababu walivishana kwa ahadi yao, aidha kanisani au popote pale.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Daladala. Tumewasikia Tanzania wenzako akigusia mada ya kesho. Kwa usikose kuangalia saa 12:30 hadi saa 1 usiku hapa ITV. Lakini pia tunataka maoni yako. Tuandikie email address unaiona hapo chini, tuambie kitu gani muhimu kwako, tutakifanyia research na kuwakilisha kwa Tanzania. Na pia kama unatumia mtandao, tutafute kwenye Facebook, YouTube na Twitter ufahamu ulimwengu wetu zaidi. Kwa leo tumemaliza hii Daladala.
Dala dala nana mokaise. Tulia juu ya kitongeza sa tupate. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu.